Tumerudi, kipindi ni Minibuzz. Kama ulikuwa hujafika nyumbani, basi karibu sana. Kama ndo umekaa kwenye kigoda, kwenye kiti, kwenye jamvi, kwenye carpet, kwenye kochi, kwenye stuli, kwenye nini kingine,
I like that. Inatosha. Mimi nimependa tulivyoongea, alafu ulivyokuwa umewacommand watu na yani
inatosha. Popote ulipo unapoangalia kipindi cha Minibuzz, wakati wa mada ya kwanza umefika, ambayo inahusu mkoa wa Arusha. Bibi, naongelea nini?
sasa hivi tunaongelea mada inayosema hali ya elimu hapa mkoani Arusha. Je, ikoje
Tunaamini elimu ni funguo wa nini wanasema, na mwalimu Mheshimiwa marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa very serious na masuala ya elimu na alikuwa ni mwalimu.
kwa maisha,
Kwa hiyo kila mkoa tunapoenda kujaribu kugauge na kupima na kudadavua hali ya elimu ya mkoa huo ikoje, ukiangalia primary, ukiangalia sekondari na hata vyuo, uamko wa elimu katika mkoa huo ukoje. Na nakumbuka tulikuwa Moshi bibi, Moshi ilikuwa inasifika sana kwa watu kupelekwa shule.
kwa elimu?
Na hapa mkoa wa Arusha uko karibu sana na Moshi. Je, ni sawa? Je, ni tofauti? Shule zikoje? Shule za kati zina perform vipi? Vyuo vikoje? Uamko wa wazazi wa Arusha wakoje? Makabila ya Arusha katika swala la elimu ikoje? Mila zinasemaje kuhusu elimu na kadhalika na kadhalika. Ndio maana tuko hapa kuongea nao.
Kwa tafsiri yangu mimi, elimu ni nyenzo au ni kitu ambacho unakipata, ujuzi ambao unakusaidia wewe kupambana au kutatua matatizo mbalimbali yanayokukabili katika mazingira yako au katika maisha.
Elimu ni kitu muhimu sana ambacho mtu anatakiwa akipate ili kwa baadaye aweze kuwa na maisha yake mazuri.
Huu mkoa wa Arusha, maana mimi natokea mkoani Tabora kule. Yaani katika Arusha, Dar es Salaam na huku Moshi naona kidogo elimu ipo juu.
Kwa kiasi kubwa sana wazazi wameamka kuhusu swala la elimu. Wamepeleka kwa kiasi kikubwa sana watoto wao kwenda shule, lakini sema ndio hivyo, vijana wengi sana wa hapa elimu wanayoipata haiwasaidii kabisa, yani hawajaitikia kabisa, yani kwa kiasi kikubwa yani.
Lakini tatizo linakuja kama alivyosema ndugu yangu hapa, sisi wenyewe wanafunzi tunakuwa hatuna ule mwamko wa elimu. Kama ukiangalia hapa Arusha, yani vijana wengi wanakuwa vijana wa mitaani, walevi walevi ni kama hivyo, lakini kwa wazazi wenyewe wanajali elimu.
Tukilinganisha elimu katika hii mikoa ya kanda kaskazini, naweza nikasema Arusha bado kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya shule unakuta wazazi hata kutoa ile ada ya primary ambayo unaweza kuta ni kiasi kidogo, bado wanakataa kuitoa ile ada ambayo ile ada itamsaidia mtoto wao ili akue kielimu.
Ada ya primary ya serikali ni bure, sio?
Si bure au ni watu binafsi?
Au kuna michango?
Kuna baadhi ya michango ambayo wanakuwa wanachangisha. Sasa bado ile mzazi anakuwa anakataa kuitoa. Kwa mimi naweza kusema bado ile elimu bado kusema kwamba anawapeleka watoto shule bado haijawa kubwa sana.
Hasa makabila ambayo yamekulia hapa, unakuta watoto wa kike hawapelekwi shule.
Yataje makabila gani?
Wamasai na Wambulu pia, japo sio wote. Kwa hiyo watoto wa kike wananyimwa elimu zaidi ya wanaume, kwamba watoto wa kike hawezi kufanya chochote.
Bibi, kuna ripoti ambayo tuliona katika ku research mada hii ambapo jumla wanafunzi karibu 6838 ambao walifaulu darasa la saba mwaka huu mkoani Arusha wamekosa nafasi ya kujiunga na masomo ya sekondari kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa 172. Inasemekana katibu tawala mkoa wa Arusha Evelyn Itanisa alitoa taarifa hiyo katika kikao cha kamati ya uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2013 mkoani Arusha, yani mwaka huu. Anasema kwamba katika jiji la Arusha wanafunzi 2420 wamekosa nafasi kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa 61 Ngorongoro, na wanafunzi 441 wamekosa nafasi kutokana na uhaba wa vyumba 11. Pia anasema halmashauri ya Arusha vijijini wanafunzi 1880 wameshindwa kujiunga na sekondari kutokana na uhaba wa vyumba 47 vya madarasa. Mwisho kabisa anasema Longido ambao ni moja ya vitongoji au halmashauri za hapa mkoani Arusha, ni wilaya inaitwa, ni wilaya, inasema wanafunzi 140 ambao wamehitimu madarasa manne.
Wote wamefanikiwa kupata.
Okay. No, hapana.
Sasa oh, shangaa sasa huko wanakaa watu gani huko Longido?
Wamasai.
Wamasai.
Anasema Meru wanafunzi 1159 wakiwa na mahitaji ya vyumba 27 na wilaya ya Monduli wanafunzi 807 wamekosa nafasi kutokana na kukosekana madarasa 20, alisema huyu dada Itanisa. Kwa hiyo kuna uhaba na changamoto za elimu. Ni zipi hizo katika mkoa huu ambao zina hinder elimu kuendelea?
Changamoto zipi?
Wazazi wengi ukiangalia wanaoishi Arusha wanakumbwa na swala zima la umaskini. Unakuta familia nyingi zinaishi chini ya dola 1. Sasa ukimwambia mzazi kwamba achangie michango mingi kwa ajili ya ujenzi au kuboresha shule, inakuwa ni swala gumu, ambapo ina cost elimu inakuwa inarudi nyuma na hatusongi mbele.
Kama hatutapata vyanzo au nyenzo za elimu, elimu lazima iwe duni.
Kama zipi?
Tunatakiwa tupate walimu wa kutosha. Au walimu, je, mazingira wanaofanyia kazi yakoje? Ni mazingira ambayo yanaridhisha au ni mazingira duni? Walimu wakienda katika mazingira duni, kiukweli hawezi kutoa elimu iliyo bora ambayo inastahili kwa nani? Kwa watoto. Kwa hiyo tungeomba tu serikali na wazazi na jamii kwa ujumla Tufanye kama kazi ya ziada kuinua swala zima la elimu. Elimu isididimie, bali elimu ya Tanzania izidi kusonga mbele.
Alright. Tunavyoongea mada tofauti kwenye kipindi cha Minibuzz unaotazama, mnafahamu kuna kipengele tunakiita Zoom In, ambapo tunazama ndani na kujaribu kuongea na mtaalamu husika kuhusu mada tunayodadavua na wananchi kwenye Minibuzz yetu. Kwa hiyo hebu tuzame ndani, tuongee na mtaalamu wa masuala ya elimu hapa Arusha, tupe mtazamo wake, alafu turudi na kupata suluhisho kwa hii mada ya kwanza.
Hali ya elimu ya Arusha kielimu ni nzuri. Moja, kwanza shule za msingi ni nyingi. Tuna shule za serikali, kuna za binafsi na kuna shule za michepuo ya Kiingereza. Kwa hiyo ile mitaala ya Kiingereza, ya elimu ya Kiswahili, watu wana choice, wanaweza kachagua shule mbalimbali za kupeleka watoto wao. Lakini pia sekondari pia zipo nyingi za binafsi, shule zinazomilikiwa na dini na za serikali, kwa maana shule za kata. Kwa hiyo wigo la watu kujiunga na sekondari ni kwa wingi, sio kama zamani. Zamani ilikuwa kupata elimu ya sekondari lazima ustruggle sana, lakini sasa hivi wazazi wanaweza kapeleka watoto wao kwa kuchagua, na wananchi pia wana mwamko mzuri wa kusomesha watoto wao. Shule za mchepuo wa Kiingereza zinaendana na nguvu ya kiuchumi ya mzazi, maana shule hizo ni za watu binafsi, na kwa hiyo wazazi wenye uwezo wanawapeleka watoto wao kule. Lakini hizi shule za kata kwa mfano, mara nyingi ni za wazazi wenye kipato cha kawaida na maskini. Kwa hiyo wao watasomea katika shule hizo, na hizo shule ndo zinaongoza kwa kufeli, kwa sababu wazazi hawana choice ya kuwachagulia shule zingine, na hilo tatizo la lugha sasa linakuwa lipo. Na pia hizo shule zina wanafunzi wengi sana na walimu ni wachache. Kwa hiyo ule uwezo wa mwalimu kumsimamia mwanafunzi, kumwelekeza, kusahihisha, kumshauri unakuwa ni mgumu sana kwa kulingana na idadi ya wanafunzi. Kunakuwa labda na form 1 A, B, C, D, F mpaka H, madarasa 7. Kama unafundisha kwa mfano biology madarasa yote wanafunzi 500, ni ngumu sana kusahihisha na kuwafahamu na kuwafuatilia. Kwa hiyo inachangia kufeli. Lakini pia walimu ni wachache sana. Kwa hiyo kuna haja ya kuongeza idadi ya walimu ili wanafunzi waweze kusimamiwa vizuri. Kwa sababu katika kufundisha kuna kufundisha na pia kuna kushauri. Kwa hiyo mwalimu apate nafasi hiyo kulingana na idadi ya wanafunzi.
Tumerudi, tumetoka kuzama ndani na kumwona Mr. Joseph Mayagila akitoa mtazamo wake kuhusu masuala ya elimu hapa Arusha, na huyu bibi ni mkuu wa mkurugenzi wa chuo cha AJTC ambayo ni Arusha Journalism Training College ambayo kiko mitaa gani?
Kwa Morombo.
Tulikikuta kule iko mitaa Morombo. Ametupa mtazamo wake. Sasa tuangalie tufanye nini kubadilisha hii hali.
Ni lazima kuwe na mikakati madhubuti ambayo itahakikisha basi msingi wa elimu unainuka siku hadi siku, sio unainuka mwaka huu mwaka kesho unadidimia tena, bali unakuwa ni msingi endelevu. Alafu pili, mikakati mingine, elimu hii ya Afrika Mashariki ama elimu ya Tanzania yetu imekuwa haipo kwa ajili ya kumnufaisha mwanafunzi atakayesoma baadaye aje kuitendea kazi baadaye kile alichokisoma, bali anakuja tu kusoma kitu ambacho baadaye hataweza kukitumia.
Lakini pia kule shuleni mtaala nao unajua tunakaririshwa mambo ya kina Boys Law. Kwani hamna Nyerere's Law? Kwa nini tusiwe na mtizamo wa kuangalia mazingira yetu yanahitaji nini, ili tujikite kwenye mitaala ituelekeze kujikita kwenye hayo mambo, tutatue matatizo yetu.
Kwa mfano wenzetu huko nje za nje huko, wale wanamwandaa mtoto toka underground. Mtoto anapokuwa anakuwa anajua kabisa nikimaliza shule na basi mimi nime specialize katika kitu fulani na kitu fulani. Ndivyo inapaswa. Kwa hiyo Tanzania sasa ifike mahali sasa tuangalie, tubadilishe mtaala wetu wa elimu ili tuweze kuandaa watu ambao watakuwa very competitive.
Watanzania wameongea, kipindi ni Minibuzz, wanatoa hoja zao za msingi juu ya hili swala la elimu mkoani Arusha. Tumejaribu kuongea, wametoa changamoto ambazo zinafanana na mikoa mingine, lakini mimi naamini kabisa kidogo ukiangalia vyuo, idadi ya vyuo ambayo iko Arusha, ukiangalia na secondary kidogo wanajitahidi, lakini bado kuna haja ya kuboresha miundombinu ya elimu na maisha ya walimu. Mimi naamini kabisa you cannot change education bila kumfanya mwalimu awe comfortable, umheshimu yule anayefundisha na kutoa hiyo elimu. Kwa hiyo tuangalie walimu.
Ni kweli kabisa. Wengine wameongelea juu ya serikali iingilie kati, iboreshe miundombinu, alafu ifanye mambo Kiasi kwamba hata Watanzania sisi wenyewe tujivunie.
Minibuzz itaendelea kuwapa fursa Tanzania wa kawaida kama wewe na mimi, haijalishi kama ni msukuma mkokoteni, mwanafunzi, mkulima, mbeba zege, dokta. Ukiingia humu ndani tuko sawa, tunatoa hoja na tunajenga Tanzania yetu kupitia sauti yetu. Maana wakisikia viongozi, wakijua, wakipata hizi hoja, ndipo wataweza kufanyia mabadiliko haya masuala tunayojadili. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza hapa.